Nawaombea Mungu awape amani, wakubali yote, kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Bwana alitupa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Abantu babi, wanasema haya, watu wote sio wema, wengine wabaya. Kwa hivi jipe moyo, songa mbele. Na kwa asilia inajulikana ya kwamba watu wengi umshukuru na kumsifu mtu akifa. Siku ya tanzia ndio anasema oh, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Kwa hivyo usijali, songa mbele. Rome was not built in a day. You have tried. Umejaribu ulivyoweza. Na lazima tuanze kidogo, polepole tutapanda. Huwezi kuamini, pengine baada ya miaka 5 Tanzania ndio itaongoza kwa viwanda vingi kuliko kote East Africa nzima. Kwa dira hii tunayoiona tumeridhika. Ningependa nitoe ushauri, kwa sababu kwa kweli kazi ni nzuri sana na mwanga tunauona. Ushauri wangu wa kwanza ni punguzo la kodi. Jamani, kodi, Mheshimiwa Waziri, ungekaa na waziri wa fedha mkaangalia jinsi gani muweze kutoa incentive ya kutosha kwa ajili ya uwekezaji wa ndani na hata wa nje. Yaani kodi ni kikwazo, kwa sababu kwa kweli ukihesabu kodi ni nyingi mno, zinakatisha tamaa. Hata mwisho ukijaribu kujumlisha unakuta kwamba faida ni ndogo sana, na kukatisha tamaa wawekezaji, na wengine wanafunga kabisa viwanda au wanafunga kabisa biashara zao. Inawezekana Tanzania ya viwanda, lakini pia tuangalie hao wanaowekeza wanakopa, hao wanaowekeza pia wana madeni, wana mambo mbalimbali. Kwa hivyo lazima tuangalie na sisi kama serikali tuone tunawasaidiaje. La pili, ushauri wangu mwingine ni kuwa nasema pia kuwa na Tanzania ya viwanda lazima kuwe na umeme wa uhakika. Lakini umeme wetu kwa kweli sio wa uhakika. Kama mnavyoona mara nyingi unakatika. Kama mnavyoona pia na tozo linakuwa kubwa mno. Hasa ukiwa na kiwanda ndo kabisa, yani jiandae kulipa mamilioni. Na hata kama unatumia dizeli vile vile, hata dizeli ni bei. Kwa hivyo nakuta kwamba mwenye kiwanda anakata tamaa, maana yake faida ni ndogo mno. Lakini kama kweli tungekuwa tunafanya nao bega kwa bega kwa kuwasaidia, pamoja na kuwahamasisha kuja kuwekeza Tanzania, pia tuwasaidie na wao waweze kupata faida ili walipe madeni yale ambayo wamekopa.